Ndugu wananchi, naomba niwaambie kwamba nyie ni wadau wakubwa kukomesha rushwa. Nyie ni wadau wakubwa kukomesha vitendo vya ukiukwaji wa haki za binadamu. Na mjue hivyo kwamba ili nchi yetu isiwe na vitendo vya rushwa, isiwe na vitendo vya ukiukaji wa haki za binadamu, nyie mnapaswa sasa kufichua matendo haya. Na pale mnapobaini, peleka kwenye vyombo vyetu vinavyosimamia na kudhibiti matendo haya. Lakini tunataka pia mjikite katika kuzuia na kufichua vitendo vya ukosefu wa maadili. Endeleeni kutekeleza wajibu wenu katika kukabiliana na uvunjifu wa haki za binadamu na vile vitendo vya rushwa vinavyofanywa na watoa huduma katika sehemu mbalimbali. Mtanzania, usikubali kutoa rushwa popote unapopaswa kupewa huduma hiyo. Wewe ni Mtanzania, unalindwa na sheria za Tanzania za kupata huduma bure. Hospitali utapata huduma sahihi bila kutoa rushwa. Maeneo mengine yote utapata huduma bila kutoa rushwa. Kwa hiyo ndugu wananchi, jukumu hili natakiwa kila mmoja alibebe kwa mikono miwili na alisimamie na alitekeleze na upambane nayo pale ambako unaona kuna vitendo vyote vinavyoashiria madai ya rushwa na wengine kutoa rushwa, uvunjaji wa haki za binadamu pale ambako hakuna sababu ya kufanya hivyo.
Ni msingi wa falsafa ya uongozi wa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ambao kutekeleza unazungumzia habari ya 4R kwa maana ya reconciliation, mapatano, resilience, kuvumiliana, reform, kuleta mabadiliko ya maendeleo na rebuilding kwa maana ya kujenga upya. Msingi na falsafa hii ni kielelezo katika kutekeleza azma yake ya kuhakikisha kwamba maadili na haki za binadamu zinalindwa.